Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Dar es Salaam, lakini na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kusimamia vizuri wasafiri wote wanaotoka nje ya nchi kukaa karantini ya lazima. Kwa hiyo mtakumbuka tarehe 23 mwezi Machi 2020 nilitoa ushauri kwa wasafiri kwamba wageni wote wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania wanaosafiri kutoka nchi zilizoathirika zaidi wakifika nchini watatakiwa kukaa karantini ya lazima kwa siku 14 kwa gharama zao. Na jana nilitoa tena maelekezo ya pili kwa wasafiri kwamba sasa hivi wasafiri ambao watakaa karantini ya lazima kwa siku 14 sio tu kutoka nchi zilizoathirika zaidi, ila kutoka nchi zote ambazo zina maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona COVID-19. Kwa hiyo na leo niko hapa kueleza rasmi, kutamka rasmi, wasafiri hawa wote sasa hivi watafikia katika hosteli za Magufuli ambazo zipo eneo la Ubungo, Dar es Salaam. Na lengo la uamuzi wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti mienendo ya wasafiri hawa. Tumeona taarifa ambayo imetoka kule Iringa, kuna baadhi ya wasafiri tuliwaweka katika hoteli wakatoroka. Kwa ili kudhibiti mienendo ya wasafiri hawa na ili kuwalinda Watanzania wengi zaidi wasipate maambukizi ya virusi vya korona, tumeona kuna ulazima wa kuwaweka sehemu moja ambayo tutakuwa na ulinzi wa masaa 24, na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa yuko hapa atasimamia hilo. Lakini kubwa, nataka kutoa angalizo kwa wananchi na watumishi. Wasafiri hawa sio wagonjwa, ni wasafiri kwa sababu wanatoka kwenye nchi zilizo na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo wasichukuliwe kama ni wagonjwa, lakini pia tunawachukulia kwamba miongoni mwao kuna mmoja, wawili, watatu wanaweza wakawa na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo tutawaweka hapa kwa siku 14 kwa lengo la kuwaangalia afya zao. Itakapofika baada ya siku 14, wale ambao hawajaonyesha dalili zozote tutawaruhusu waende nyumbani, majumbani kwao na pia tutawafanyia vipimo. Lakini wale ambao watakuwa wametoka dalili ndani ya siku 5, 6, 7, 8 mpaka siku ya 14 tutachukua sampuli na kuwapima ili kujiridhisha kama wana maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kwa hiyo jukumu la usimamizi wa kambi hii sasa ya hosteli za Magufuli ninamwachia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paulo Makonda, yeye na timu yake sasa watasimamia kwa karibu, lakini chini pia ya ushirikiano wa karibu wa Wizara ya Afya.
Usione kama ni adhabu wala serikali kukushurutisha, bali ni kwa ajili ya mustakabali wa afya na uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ni wasihi tu ya kwamba wote ambao kuanzia leo mnapoingia hapa mjue mnaingia kwa ajili ya usalama wenu na usalama wa wapendwa wenu wakiwemo na Watanzania kwa ujumla. La pili kwetu sisi ni kuwasihi Watanzania wote wanaokaa katika mkoa wa Dar es Salaam, taarifa sahihi zinajulikana zinatoka wapi. Nimesema, narudia kusema tena, idadi ya wagonjwa walioko kwenye nchi yetu hatujazidi 20, na bado kama kuna ongezeko wizara itasema. Hakuna sababu ya wewe mwananchi kutaka idadi iongezeke wakati Mungu hajatupa ugonjwa huo. Si jambo jema kuombea taifa letu leo na wagonjwa wengi zaidi. Na nimeuliza swali, nyumbani kwenu kuna mgonjwa wa korona? Kuna mtu amesikia amekufa na korona katika makazi yenu? Kama nyinyi nyote ni wazima na hakuna mgonjwa wala mtu aliyekufa na korona, hauna sababu ya kuombea watu wengine waugue. Ugonjwa huu sio mzuri na wala haupaswi kuombewa kama taifa, kama mkoa na kama Mtanzania mmoja mmoja. Jambo la tatu, umuhimu wa kufanya kazi huko pale pale. Tuchapeni kazi. Na katika hili naomba kuweka wazi, kuanzia kesho siku ya Jumatatu tutakamata wazurulaji wote wanaozurula mjini bila kuwa na kazi ya maana. Hao ndio wanasababisha mikusanyiko isiyokuwa na tija. Unaenda stendi huna kazi, unaenda sokoni huna kazi, unaenda kwenye mipaka yetu ikiwemo pamoja na bandarini, feri, huna kazi. Huo ni uzurulaji. Na si tu kwamba unahatarisha maisha yako, unahatarisha pia na maisha ya watu wengine Ambao umewaacha majumbani pale unaporejea ukiwa umekutana na watu ambao tayari wanahisiwa kuwa ni positive, kwa maana kuwa na ugonjwa wa corona. Niwasihi tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tusingependa kutumia nguvu kwa sababu jambo hili lina faida kwa kila mmoja wetu. Ni jambo linalohitaji uelewa. Fuata masharti ya kunawa mkono, kaa umbali unaotakiwa, hakikisha kwamba umejilinda ipasavyo, chapa kazi kwa ajili ya uchumi wa taifa letu na maisha yako mmoja mmoja.
Hali yetu bado ni nzuri kuhusu wagonjwa ambao wamepata au watu ambao wamepata maambukizi ya virusi vya COVID-19. Tuko vizuri, tunabaki na takwimu zetu. Watu waliopata maambukizi nchini Tanzania ni 20. Tumepata kifo kimoja. Wagonjwa watatu wamepona na wamesharudi nyumbani. Nadhani kesho nitamtangaza mgonjwa wa 4 aliyepona. Kwa amesema vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusifichane. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hali yetu ni nzuri, na ndio maana tumeamua kuchukua hatua zaidi za kudhibiti wasafiri kutoka nje ya nchi wanaopitia Julius Nyerere International Airport. Hawa watakaa hapa kwa siku 14 ili tujiridhishe kabla hawajaenda mtaani ni salama, hawana maambukizi, ili wasiende kuwaambukiza wananchi wengine wa Tanzania wengine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.